Nyingine tena swafi kabisa ndani ya East Africa Radio. Inawezekana ukawa umemsikia mahala, lakini leo hii utaisikia sauti yake live kutoka hapa East Africa Radio Planet Bongo. Hii ni karata nyingine mupya mupya. Kwanza atatuambia anakuja kukaa namba ipi hapa East Africa Radio, lakini vile vile anajua kuhusu Takeo. Nakumbuka wakati huo Takeo inafanya vizuri, ilikuwa noma sana. Yeye anafuatilia BongoFleva, atatueleza kuhusu haya kama Takeo style anaikumbuka. Tony, vipi bwana?
Kama kawa mjukuu.
Fresh mzee wangu, si ndio?
Tunaondoka hivyo. Yeah man.
Karibu sana East Africa Radio.
Takeo East Africa, Takeo, Tanzania, Kenya, Uganda.
Takeo, si ndio?
Representing.
Nakubali. Vipi, mbona hapa? Hem, tueleze kidogo. Unakuja vipi ama ni aje ni aje? Nipe taarifa kidogo.
Kama hivyo bana, unajua michezo yetu sisi ni kama kina Bernard Morrison, si unajua? Leo Simba, kesho kutwa Yanga, mara hayuko tena Simba, yuko Azam, yuko wapi? So ni kujaribu tu kuendelea kuhudumia watu ambao wanapenda hivi tunavyovifanya, unanisoma. So unaitoa huduma sehemu gani inakuwa determined na hao watu ambao wanakuhitaji. So tuko hapa East Africa Radio, East Africa TV. I think Takeo ilikuwa inaniita tuje tuipambanie pamoja.
Yeah. Si ndio?
So ndio maana tuko hapa. Tuko hapa kuendeleza gurudumu tu, kuwahudumia watu na kuwapa vitu noma.
Karibu sana.
Thank you bro.
Sasa tutakuwa tunakusikiliza wapi sasa?
Mtu kama nisikiliza hapa na sehemu pekee ambayo tutakuwa tunafanya maunyama, unajua we come different, tunakuja tofauti kidogo. Tuko tunasikilizana time yetu ile ile usiku, we kill them mida ya usiku, mida ya mauaji. Tutakuwa cruising pale, we be cruising, unajua tutakuwa tuna cruise pale, tuna enjoy, tunafanya maburudani, tujaribu kuchukua mziki wetu pia wa Tanzania na mziki wa nje huko kuweka pamoja, afu wa nje wajue Tanzania tunafanya kitu gani upande wa music, na Watanzania pia ambao wanafuatilia mziki wetu wajue nje wanafanya nini, ili waweze kujua jinsi gani wanaweza wakatako hiyo market na kuweza kuondoka.
Wow. Oh yeah.
So we'll be disturbing cruise pale, the cruise.
Wow.
Yeah man.
Tulikuwa tukizungumza kuhusu Takeo na kama nilivyosema mwanzoni kuna utaratibu wa harakati fulani zinaendelea kuipata saundi ya hapa nyumbani.
Yeah.
Wataalamu wamekutana, wanajaribu kuoanisha sound kadha wa kadha tutoke na sound moja.
Yeah man.
Unakumbuka nini wakati wa Takeo? Maana ilikuwa ikifanya vizuri sana.
Kumbukumbu ambazo ninazo, niliwahi kupiga story na brother Kameta. Mr Nice inawezekana akawa ni msanii ambaye kaandika historia nyingi sana musical Tanzania ambazo hadi sasa hivi pengine kuna watu bado hawajazifikia. Ni kwa sababu ya era, unanisoma era ile kulikuwa kuna vitu fulani haviko, sasa hivi vipo, so hauwezi ukacompare. Ila ni impact ya Takeo hiyo hiyo, kwa sababu wananiambia kuna time yani rais wa nchi taifa jingine nje ya Tanzania, unanisoma, ana uwezo wa kutuma ndege, umenisoma, kuja kumchukua Mr Nice aende hiyo taifa hiyo nchi akafanye show. So Mr Nice alikuwa na uwezo wa kumwambia, mjukuu Dula, Dea, Tony, twenzetuni for free treatment na kila kitu. Point yangu ni nini? Ni impact ya Takeo. Kama producer Kameta alikuwa ni producer wa Mr Nice na alikuwa anafanya Takeo sound yetu hapa Bongo ya East Africa, afu alikuwa anafanya mashow nje ya Tanzania way back. That means Takeo leo hii ingekuwepo, ah man, huko ma BET, huko ma Grammy tungekuwa tuna disturb.
Noma sana.
So point yangu ni kwamba ilikuwa ina impact kubwa, ilikuwa ina organize kwanza, inaifanya East Africa kuwa kitu kimoja musically, kwa hiyo tunakuwa tuna mashuti makubwa kwenda kukonka kwa kwingine. Ilikuwa ina impact kubwa sana na ni kitu ambacho kama ambavyo tunaongea sasa hivi tuna kimiss big time.
Oh yeah. Jana tulizungumza na Dogo Janja akasema mapiano zinalia sana Tanzania na imeshakuwa mziki wetu kabisa, na sisi hatuendi kwao wala wana shobo na sisi.
Yeah. Yeah.
Anasema tunatakiwa kukaza kwenye singeli kwa 2023.
Okay.
Unaiona singeli ikitupeleka kimataifa?
Kama Sholo Mwamba alienda kuiwakilisha Tanzania Dubai Globe 2020, unanisoma Dubai Explore. Na nilikuwa naona performances, walienda pale kina Fina, walienda wasanii wengi genres tofauti tofauti, akiwemo na Sholo Mwamba, mtu ambaye anafanya singeli.
Ndio.
Ila nikifuatilia performances zote walitishwa kina Mrisho Mpoto, kina Fina na nini, ila time wamefika Sholo Mwamba, the sound yani unasoma ile ya singeli na nini, yo walikuwa ni weupe tu.
Ila vibe ilikuwa kubwa, watu walikuwa na vibe naye, watu wanapenda sound, though wanaweza wasielewe exactly anamaanisha nini, ila ilikuwa ni vibe kubwa. Inaniambiaje? Inaniambia kwamba tukiipa nguvu na ikifanywa kwa level hizo ambazo tunatamani kuona game yetu inaenda, inakuja na impact very positive kwenye game yetu. Unanisoma? Hatuna tu singeli, tuna miziki mingi sana bongo ambayo kimsingi tungepambania moja hiyo miziki, pengine leo hii tungekuwa tushajipata kitambo.
Yeah.
Kama hiyo Takeu labda tungeamua kuifanya iwe pale, ingekuwa noma. So kwa singeli sasa hivi na jinsi ambavyo naona movement zinaenda, man, singeli wanawaka kwenye machupa, singeli wanatia budget, singeli wanafanya shows, singeli wanapendwa, wana followers wengi.
Noma sana, noma sana. Yeah.
That means ni kitu tunaweza tukafanya, kwa sababu nitakupa mfano, Amapiano. Amapiano ni singeli ya South Africa. Yaani ni mziki ambao unatoka straight from street, ila wenyewe wakaamua kuubeba ukafanywa kelele nyingi. Sasa hivi Chris Brown ameshiriki kwenye Mona Lisa remix, ni Amapiano. Chris Brown anacheza Amapiano, maana yake it's global. So tunaweza tukaamua kitu chetu chochote cha bongo, either singeli, either mchiriku, either mnanda, tuupambanie na ukaondoka. BongoFleva ipo. Sema BongoFleva ndo watu wanaifanya sana afu tunaikataa. Ila BongoFleva ipo, tunaweza tukaipambania pia.
Oh yeah.
Yeah man.
Bana, shukran sana. Naitwa Tony 16. Bana, karata nyingine hapa East Africa Radio na utakuwa ukimsikiliza kwenye Cruise ya East Africa Radio.
Yeah man.
Lini tunaanza kukusikia?
Unaambiwa time, yani muda utoshi bro, vitu ni vingi inabidi vifanyiwe kazi. So leo ni Ijumaa tarehe 30 ni 2022, so tunafungua 2023 pale Jumatatu, yeah, this Januari 2 tunaanza kufanya maonyano.
Oh yeah. Kila la heri mzee.
Amen my brother. Yeah man.
Shukran sana. Yes, heshima ya BongoFleva unaendelea kuisikiliza live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, 88.1 FM. Kama wewe unaisikiliza ukiwa wapi sasa hivi eh?